Sheikh Ismail Banjuma, tutamwomba tabaruk katika hadhara hii ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ni mpenzi hakika wa Mtume, na kwa kuwa yupo basi walau bil ikhtisar atabaruku kidogo insha Allah. Akishamaliza yeye pale atakapoona kwamba sasa amemaliza kuzungumza, maiki moja kwa moja asizirudishe kwangu, atamkaribisha mgeni wetu ambaye mimi niseme kwamba katika hadhara hii yeye ni mgeni maalumu, kwa sababu kikanuni huwa tunasema katika hadhara ya Mtume mgeni rasmi huwa ni mwenyewe Mtume Muhammad. Kwa hivyo huyu kwa sababu katoka mbali kuja kwa ajili ya Mtume, basi tumuite ni mgeni wetu maalumu. Kwa jina anaitwa Sheikh Shuaib bin Harun Mtawanya. Huyu ni shekhe wa kata ya Azimio pale Dar es Salaam, na ndiye imamu mkuu wa Masjidu Jumuiya kwa Shekhe Mziwanda pale. Kwa hiyo nimeona nimtaje kabisa kwa majina ili shekhe wangu Shekhe Ismaili asije akahangaika kuyatafuta majina kwamba sasa namkaribisha shekhe anaitwa nani, ni vipi, ni aje, ilikuwaje. Shekhe Ismail, tafadhali na kabidhi maiki uzungumze na hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kishamaliza basi kwa heshima na taadhima utamkaribisha mgeni wetu. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi yuftatahu bihamdihi kullu risalatin wa maqala. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibi nubuwati war risala wa ala alihi wa ashabihi alhadina min ad-dalala. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni alwasifina biwasfihi yafna zamanu wa fihi ma lam yusafi. Hadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakika muda umekwenda na mimi mmeshanisikia mno, maneno yangu ni yale yale. Isingekuwa ni amri ya wenye hadhara niseme mimi, ningeshika maiki nikatoa salamu nikampa Sheikh Shuaibu azungumze na ninyi. Sasa sababu maneno yakizoeleka, yule mmoja alisema, shairi mmoja alisema kuambia jamaa zake wa mitaani, kama nyinyi hivyo mnanijua mimi, alisema maneno akasema, laqad madahtukum bimadihin law madahtu bihi bahra alhijazi la ajazani ghaira anni min hayyi biladikum wazamiru lhayyi lam tutrib mazamiruhu. Asema laqad madahtukum, hakika mimi nimekusifuni ninyi bimadihin, kwa sifa ambazo lau madahtu bihi bahra alhijazi la ajazani, maneno yale vina vile, au vijana sasa mnasema mistari ile, ningeisifu bahari ingetoa lulu za mule kantunza. Ghaira anni min hayyi biladikum, tatizo ni kwamba mimi nimetokana na mitaa ya miji yenu, mnanijua. Wazamirul hayyi, na mturubishaji wa mtaani, lam tuturib mazamiruhu. Ya ukisikia nani, watu wanasema tushamzoea huyu. Lakini kanuni hii katika dini siweko. Huyu kasema tu, lakini katika dini kanuni siwepo. Neno hata ukalisikia mara 100,000, midan la Mwenyezi Mungu, midan la Mtume, liwe jipya. Tuko katika hadhara Bwana Mtume Muhammadi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alizungumza na vijana sana, na kuoneni vijana mko wengi hapa, wengi sana. Mtume alizungumza na ninyi vijana, akaambia wazazi, usikum bishababi khairan, ambia wazee na kuhusieni mabarobaro hawa vijana hawa muwatendee kheri. Sasa wazazi, kama mnanisikia, wa vijana hawa ambao wako hapa, watendeeni kheri, zungumzeni nao, wafanyeni marafiki hawa vijana. Lakini na vijana lazima mfanye ukaribu wako na wazazi wenu. Ile wataawanu ala albirri wattaqwa ni kutengeneza mahusiano. Mtume Muhammadin anatutaka sisi Waislamu, hasa sisi vijana, tutengeneze mahusiano na ndugu zetu na jamii tunayoishi. Mahusiano yetu yako vipi? Lakini katika maisha yako, maisha yako yakoje? Umejipanga vipi? Katika kitu kibaya cha kijana ni kwamba jana yake inakuwa ni bora kuliko leo. Huyo kafeli. Vijana zangu, si mnanisikiliza? Katika kitu kibaya katika maisha, yani ni jana yako onekane ni bora kuliko leo, wewe umefeli vibaya. Katika kufanikiwa katika maisha ni mtu kuogopa kufeli. Tumswalini Mtume. Sasa haya ninayozungumza mabwana, mimi na kanuni, msinisikie, nisikilizeni. Katika ugonjwa mbaya wa kufeli ni pale anazungumzwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni dawa. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kufanikiwa. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kufaulu. Utakapoona wewe anasema maneno ya Allah na unaona kawaida unapiga porojo zako, utafeli vibaya. Na tumekuwa nao vijana wa sasa. Bwana Mtume Muhammadin anatutaka tuwe hivyo. Istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyik, mjibisheni Mwenyezi Mungu watakapokuiteni katika uhai. Hapa tumekuja kuhuika hapa kumtaja Bwana Mtume Muhammad. Mtume ni dawa, Mtume ni nuru, Mtume ni kufaulu, Mtume ni kuleta suluhisho katika maisha. Hadhiyat bikal akwanu ya khairal wara wakadha alfuruu biaslihinna tatibu. Hadhi ya ulimwengu ni kupatikana Bwana Mtume Muhammadin. Tumsomeni huyu katika maisha, ametuelekeza sisi tusiwe ni watu ambao kwamba tunafeli. Sasa vijana tuko hapa, Bwana Mtume Muhammadin alijifakhiri na vijana kwamba yeye kapata nguvu katika hii dunia kuweza kufaulu kwa sababu ya vijana. Sasa tujiangalie sisi vijana, ni kweli hiyo nguvu tunaitengeneza? Tunajiangalia hapa, Uislamu wetu tunaufanyia nini? Wewe ukiulizwa katika ujana wako, Uislamu umeufanyia nini? Na hayo ni majibu katika sehemu ambayo kwamba ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni kwenye ujana. Ndio maana ikaja ilipokuja katika hadithi kule sema wa an umrihi, ataulizwa mtu fima afna, kisha ikaja mbele wa an shababihi. Kwa nini natajwa tena shababi? Ilikuwa tosha, sababu ni katika umri. Dhikrul khas ba'da al-ami, watu wa usuli wanajua hizo. Kwa nini kutajwa? Kwa sababu li ahamiyati, kwa sababu ya ule umuhimu wake. Uko katika umri muhimu mno kijana, uandalie majibu. Na majibu sio majibu ya maneno, majibu ya vitendo. Tunapokuja hapa kumsherehekea Bwana Mtume Muhammadin, tunamtangaza Bwana Mtume Muhammadin, lazima tu huyu mtume tunamfanyia nini? Huu Uislamu alioleta tunautendea nini? Tunautumikia nini? Lakini ikiwa tutajiona kwamba ni si, unaona ujana upo tu wala huufikirii ujana huu mimi naufanyia nini, na tunafeli kwa sababu hatukai na wazee. Hawa wazee wetu hawa Inatakiwa wawe ndo marafiki zetu katika kila jambo, mshauri, utafaulu. Unajua kuna magonjwa mengine siku hizi mnaishi nayo, kumbe ni neno tu, ukiambiwa neno tu unapona, neno tu, lakini kwa sababu upati ushauri unakuwa ni mgonjwa. Matokeo yake mnaisha kupiga vifurushi tu siku hizi. Tumswalie Mtume. Yaani watu wamefeli mpaka huko. Ikiwa hujanielewa ya kuhusu ujana, tunautumikia nini ujana? Tunaufanyia nini? Tuandaeni majibu. Wa an shababihi fima afna, ujana utaulizwa uliumalizia katika nini? Na ni neema kubwa katika neema unazopata ni ujana. We fikiria hapa, unaweza kuamua, siku hizi mmekuwa wavivu, lakini unaweza kuamua kutembea hapa mpaka Nyegezi wewe na ukarudi. Mbona mnanitizama? Hamwezi siku hizi? Naona mmeshangaa, mnanishangaa Nyegezi tena na bajaji ziko. Hapana. Ha? Asante, chipsi nyingi. Tumswaleni Bwana Mtume Muhammad. Mimi niache maswali hayo nisikuchosheni. Mwenye kuzungumza yuko Sheikh Shuaibu. Mimi bwana nilikuwa katika wale madaktari na wale wa kupata maelezo kuandika tu, daktari ni wewe. Mimi nilikuwa ni ule naandika tu bwana, mimi naumwa kichwa, mimi naumwa sijui miguu yangu haiendi. Utamwona daktari. Sheikh Shuaibu, karibu zungumze na umma huu.